Yeah, Justice Plumbing Service hapa. Leo nimekualika tena uje uone maendeleo ya kazi yetu ya bathroom kama tulivyokuwa tumeianza kwa hatua ya awali kabisa. Hii kazi ilikuwa imefanywa na mteja wetu, lakini baada ya kuona kazi yetu tunazozifanya akapenda tuifanye bathroom yake iwe ya kisasa zaidi. Kwa hiyo hapa palikuwa na pointi ya maji ya zamani ya wash basin, kwa hiyo tukabadilisha, sisi tumeweka materials zetu za kisasa kabisa. Kwa hiyo hapo na hapo ni point ya wash basin. Lakini pia kulikuwa na dari ya zamani tulibadilisha sisi tukafumua, tukaifanyia decoration kama unavyoona. Kwa hiyo baadaye tutakuonesha taa jinsi zinavyowaka kwa urembo kwa ajili ya kufanya bathroom yetu iwe ya kuvutia zaidi. Kwa hiyo ni point ya nini ya wash basin. Hii hapa ni point ya shatafu tunaita. Kwa hiyo tunaendelea kufunga kitu kimoja kimoja. Hapa kama unakumbuka palikuwa na tulitengeneza mchoro wa flush tank ambayo inakaa ukutani. Kwa hiyo tumechase, tumefanya fixing ya flush tank yetu na sasa pamekamilika. Baada ya kufanya kazi ya tiles, sasa tumefanya finishing. Hii ndio flushing yake. Kwa hiyo ukishajisaidia mtu tayari, then unabonyeza pap, maji yana flow kwenye choo kwa ajili ya kupeleka uchafu nje. Na hii ni choo ambayo kama unavyoiona. Kwa hiyo uzuri wake ni kwamba wa aina hii za choo ambayo flush tank yake inakaa ukutani, kwamba haifiki chini. Inasaidia pia, kwanza ina save nafasi. Kama una bathroom ndogo, hii ni nzuri kwa maana kwamba inakuachia nafasi kabisa, nafasi ya kutosha kwa ajili ya kupita, badala ya tenki ya zamani ya nje ambayo unaweza ukaivuta ikaja mpaka hapa, kwa hiyo itakuwa inakubana nafasi. Kwa hiyo lakini pia uzuri wa aina hii ya toilets ni kwamba nafasi huku chini kuna nafasi. Kwa hiyo kama ukitaka kupiga deki unapitisha tu mopo, kwa hiyo choo chako kinakuwa cha kupendeza zaidi. Na kama kawaida sisi kama kawaida yetu sisi huwa koki za kuruhusu maji huwa hatuwekaji nje. Tunaweka ndani kwa lengo la kufanya nyumba yako iwe isiwe na vitu vinaning'inia nje. Kwa hiyo aidha bomba ya maji safi au ya maji taka au koki ya kuruhusu maji, sisi tunavificha ukutani vitu. Kwa hiyo hii hapa ni valve ya kuruhusu maji kuingia ndani. Kwa hiyo kama unavyoona hapa ilivyokaa, inakuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo kule nje huwezi kuona koki. Yaani tunafanya namna hiyo. Kwa hiyo lakini kama unavyoona kazi yetu ya tiles inaendelea, bado haijakamilika. Kama unakumbuka mara ya kwanza nilikuonesha pointi za kuingizia maji, kwa maana kwamba kunakuwa na hii hapa ambayo hii itakuwa ni ya maji in case kama unapiga deki unakuwa na maji mengi, then maji yanakuwa yanaingilia hapa. Na kwa kuwa hapa tunaweka partition, kwa hiyo baadaye tutaweka kioo tu, kazi yetu ikishakamilika, na tuna drain trap yake ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo tukishaweka mira hapa na hapa, ukisha mtu akioga, tukishafunga mtu akioga, kwa hiyo maji yatakuwa yanadondokea hapa na kuondoka. Na kama unavyoona hii ni tunaita ni soap bar, ambapo hapa unaweza kuweka sabuni au kama unaweza kuweka decoration kama maua na vitu kama hivyo. Pia kuna taa hapa bwana. Kwa hiyo unaweza ukawasha taa, utawasha taa zitakuwa zinaonekana kama ni usiku utakuwa na muonekano mzuri sana. Kwa hiyo tutakuonesha taa jinsi zinavyowaka na muonekano wako na jinsi bathroom hii inavyovutia. Kwa hiyo fuatana nami mpaka mwisho wa kazi hii hapa. Tunafanya kazi nzuri. Kama una bathroom ya maintenance au ni kazi mpya, tutafute. Tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam, lakini tunafanya kazi Tanzania nzima. Na usisite kututafuta kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye Instagram tunatumia Justice Plumbing_service, au kwenye YouTube channel yetu unaweza ukasearch Justice Plumbing Service. Tusaidie kushare linki kwa watu wengine wajifunze nao kwa ajili ya kwenye kazi shughuli hizi za ujenzi, hasa kwenye sekta ya plumbing. Lakini pia usiache kusubscribe, kwa maana kwamba kila tukipost clip yoyote inaelezea habari ya kazi za plumbing, na wewe utakuwa unapata notification. Tunakushukuru sana. Asante.